وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia salama na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukiwa ndani ya kumi la mwisho, na Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sura maalum akawa akiuelezea usiku wa Lailatul Qadri pale aliposema inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Ndugu zangu katika imani, usiku huu ni usiku mkubwa, ni usiku ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ameutaja ndani ya Qur'ani. Na ndani ya Qur'ani ilivyokuwa ada, mtu hatajwi au kitu chochote hakitajwi kwa jina lake, ima iwe ni usiku au iwe ni mtu fulani katajwa, isipokuwa anapotajwa mtu yule au siku ile inatajwa kwa ubora wake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akautaja usiku huu wa Lailatul Qadri kuonyesha kwamba ni usiku uliokuwa mbora kuliko masiku mengine, kwa sababu kwanza ni siku ambayo kwamba Qur'ani imeteremshwa ndani ya usiku huo. Kwa hiyo usiku huu unakuwa ni tofauti na masiku mengine kwa sababu umepata utukufu wa kuteremka kwa Qur'ani. Isitoshe, ndani ya usiku huu wanateremka malaika, na usiku huu Allah tabaraka wa taala akauzungumzia kwamba khairun min alfi shahr, ni mbora kuliko hata miezi 1000. Mtu ambaye atasimama ndani ya usiku huo na akaudiriki usiku huo, basi usiku huo ni bora kuliko hata miezi 1000. Ndani ya hadithi aliyosimulia Mama Aisha radhiyallahu anha asema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhalat al-ashru al-akhira, linapoingia lile kumi la mwisho, ashadda mi'zarahu, shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ahya wa aiqadha ahlahu. Ilikuwa ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam linapoingia hili kumi la mwisho, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza, shadda mi'zarahu, anakaza kikoi chake. Hii ni kinaya, bimaana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kumi hili linapoingia, basi anafanya jitihada katika kufanya ibada. Baada ya hapo, wa ahya lailahu, anauhuisha ule usiku wake. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya usiku au ndani ya haya masiku ya kumi la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haya masiku anayahuisha katika kufanya ibada. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatosheki yeye peke yake, bali wa aiqadha ahlahu, anawaamsha na watu wake waweze kupata ubora wa masiku kama haya.
Ndugu zangu katika imani, tunapata kwamba ndani ya masiku haya 10 kwamba ni masiku yaliyokuwa bora. Kwa hiyo ni mtu kujitahidi ndani ya masiku haya aweze kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Imam Ibn Baz rahmatullahi alayhi ndani ya kitabu Majmuu Fatawa akaulizwa kuhusiana na usiku huu, akasema usiku huu ni mbora na watu wanatakiwa wafanye dawamu katika kumtii Mola wao, wa mukhalafati nafsiha fi ta'ati maulaha fi ma'siyati maulaha, na aikhalifu nafsi yake katika kumuasi Allah tabaraka wa taala. Bali utakuta watu sasa ndani ya masiku haya limeingia kumi hili, lakini mtu hana himma yoyote ambayo anayoitenda ndani ya masiku haya, na ndio masiku ambayo yanakwisha. Na Ramadhani ikishakwisha hujui kama utaipata tena, yaweza ikarudi lakini sikukute. Ndio mtu atatamani ya laitani qaddamtu lihayati. Mtu siku ya Kiyama kile kisimamo kilivyokuwa kikubwa, na mtu atakapoyaona matendo yake aliyoyatanguliza, Allah tabaraka wa taala anasema fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mtu siku ya Kiyama atakapoyaona matendo yake, mtu ambaye ni muovu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia utaona waovu siku hiyo namna gani wanapata tabu. Mtu atasema mali hadha alkitab, kitabu hiki kina kitu gani? La yughadiru saghira wala kabira illa ahsaha, hakikuacha dogo wala kubwa, kimeyahifadhi. Wawajadu ma amilu hadhira, na watu wote watakuta yale walioyatenda yamehudhurishwa pale. Jambo lolote lile ambalo utakalolifanya utalikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni mtu aanze kuihesabu nafsi yake ndani ya masiku kama haya, ndio Ramadhani inakwisha, aanze kuihesabu nafsi yake kwamba kitu gani nimechuma ndani ya mwezi kama huu wa Ramadhani. Anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Ndugu zangu katika imani, zimekuja hadithi sahihi ambazo zinaonyesha namna gani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akijitahidi ndani ya masiku haya 10. Ndani ya hadithi ambayo ameipokea Imamu Al-Bukhari rahmatullahi alayhi, anasema kwamba anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yajtahidu fil ashri al-akhira ma la yajtahidu fi ghairiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajitahidi kufanya ibada. Kana yajtahidu, watu wa lugha wanasema kana inapokuwa habari yake ni fi'lu mudhari, inaonyesha kwamba ndiyo ada ya Mtume. Kana yajtahidu, alikuwa Mtume ni ada yake kujitahidi ndani ya masiku kama haya, ma la yajtahidu fi ghairiha, tofauti na anavyojitahidi ndani ya masiku mengine. Ndugu zangu katika imani, hebu kila mmoja ainue hisia zake. Mwanachuoni Ibn Hajar Al-Haytami katika zama zake miaka 300 baada ya kufa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema dha'ufatil himam, hima zimekuwa chini. Sasa angalia wakati anayazungumza maneno haya, kisha ujumlishe na namna gani Waislamu wa zama za sasa hivi. Ilikuwa wema mtu mwingine anaenda kuswali kichakani, kufanya ibada zake vichakani ili aweze kupata khushui iliyokuwa kubwa. Lakini Ibn Hajar Al-Haytami asema dha'ufatil himam, Himma zimekuwa chini, japo na kwamba watu walikuwa wanajitahidi. Himma za Waislamu zimekuwa chini katika masala ya kiibada. Waislamu wamekuwa nyuma katika masala ya dini. Waislamu wameshindwa kujitolea ndani ya dini yao. Inafikia mpaka wakati mtu anashindwa japo kujitolea kwa ajili ya nafsi yake. Man amila salihan falinafsihi waman asaa fa alaiha. Allah tabaraka wa taala anasema yoyote, man amila saliha, mwenye kufanya matendo mazuri, falinafsihi, anaifanyia nafsi yake, waman asaa fa alaiha, atakayefanya vibaya anaifanyia nafsi yake vile vile. Kwa hiyo mtu lazima himma zake zinyanyuke. Allah tabaraka wa taala katuletea mwezi huu, isitoshe katuletea na kumi hili bora, ambalo kumi hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesamehewa madhambi yake, lakini bado alikuwa anaamka usiku anawaamsha watu wake katika kufanya ibada. Je, mimi na wewe ambao hatujasamehewa madhambi yetu wala hatujui hatma yetu mbele ya Allah tabaraka wa taala itakuwaje? Lakini watu wanazipuuza ibada. Ndio Ibn Hajar akasema dha'ufatil himam, himma zimekuwa chini. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi alimu bima kana wa bima sayakunu kaifa kana yakun, wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, pamoja na kujitahidi ndani ya kumi hili katika kuyatekeleza yale ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameyaweka, kwamba mtu akifanya jambo fulani ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, hasa ndani ya masiku haya 10, atapata ujira fulani. Kwa hiyo ni watu kujitahidi katika kumtii Mola wao Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia hutuba yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaqa wa akum minas salihin. Allah anasema, enyi mlioamini, toeni katika vile ambavyo Allah amewaruzuku kabla ya mmoja wenu hajajiwa na mauti, kwa sababu mtu atakapojiwa na mauti atasema laula akhartani, lau utanichelewesha kidogo, ila ajalin qaribu, kanipa muda mdogo tu, fa asaddaqa, nikatoe sadaka, wa akum minas salihina, nikawe katika watu wema. Mtu anapotolewa roho kashaona sehemu anayoelekea, kwa hiyo anaanza kuleta maneno ya huzuni kwamba arudishwe ili akaweze kutoa sadaka. Wanachuoni akasema ndani ya kumi hili la mwisho au ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, watu wanatakiwa wakithirishe kutoa. Ikiwa huyu anayetolewa roho yake anasema ya Rabbi, nirudishe kidogo nikatoe sadaka, hakusema nirudishe nikaswali, nirudishe nikatoe sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sadaqatu tutfi'u ghadaba rabbi, Sadaka inazima hasira za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi ndani ya kumi hili, hasa ndani ya msikiti wetu kama huu, watu wajitahidi kujitolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir, wale wenye kuimarisha misikiti ya Allah tabaraka wa taala ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa taala. Mshirikina hana uwezo wa kuimarisha msikiti wa Allah subhanahu wa taala. Msikiti unaimarishwa na Waislamu wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ndani ya hadithi sahihi aliyopokea Imam al-Muslim, alisimulia hadithi hiyo sahaba Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, ataduruna mal muflisu, mnamjua mtu aliyefilisika? Masahaba akasema almuflisu man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika ni yule ambaye hana pesa wala hana vyombo hata vya nyumbani. Mtume akasema innal muflisa min ummati man yati yawma alqiyama, hakika mtu aliyefilisika ni yule atakayekuja siku ya Kiyama, bisalatihi wa siyami wa zakatihi wa hajihi, atakuja na sala yake na zaka yake na hija yake. Wa yati wa qad shatama hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa sabba hadha, lakini huyo huyo atakuja akiwa amemtukana huyu, amekula mali ya fulani, amemwaga mali ya fulani, atakuja na mambo machafu ambayo kawatendea watu. Kitu gani atafanyiwa? Fayukhadhu min hasanatihi, mema yake atachukuliwa, kisha watapewa wale ambao aliyowadhulumu. Mtume akasema fa in faniyat min hasanatihi, mema yake yakiisha, ukhidhat hatayahu, yatachukuliwa madhambi yake. Wale aliowadhulumu yatachukuliwa madhambi yao, kisha atapewa huyu bwana. Thumma turiha fi nnari, kisha atatupwa motoni. Ndugu zangu katika imani, hebu tujitahidi ndani ya kumi hili katika kutekeleza ibada mbalimbali, hasa katika kujitolea sadaka, kwa sababu fa asaddaqa wa akum min as-salihina. Mtu atatamani arudi tu akatoe sadaka, sio akaswali, akatoe sadaka, kwa sababu.